Hello mtazamaji wa chaneli yetu, karibu katika utabiri wa kikosi cha klabu ya Simba siku ya leo anaenda kukutana na Power Dynamos kutoka nchini Zambia, moja kati ya timu ambayo ilifanya vizuri katika msimu uliopita katika ligi ya ndani, huku Simba katika ligi ya NBC Premier League wakiwa wameshika nafasi ya pili nyuma mpinzani wake ambao ni Young Africans. Moja kati ya kikosi ambacho tunakiona Robertinho baada ya kwenda katika pre-season yake nchini Uturuki na klabu ya Simba na mastaa wake, kikosi ambacho kinaweza kuanza siku ya leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tukumbuke ni siku kubwa zaidi kwa wana Simba kutokana na kile kitu ambacho amekisubiri kwa muda mrefu, na mpaka sasa hivi tiketi sold out, tuseme tiketi zimemalizika kutokana na kile kitu ambacho wana Simba wamejipanga kuelekea katika siku yao kubwa zaidi, usajili mkubwa ambao wameufanya kuelekea katika siku yao. Nini ambacho wataenda kwenda kufanya katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya leo? For me au kwa chaneli yetu, kitu ambacho tunakiangalia zaidi katika kikosi ambacho Robertinho anaweza kwenda kuanza nacho, golini ataweza kuanza na Ali Salum kutokana na kile kitu ambacho Ali Salum alifanya katika michezo ya mwisho ya NBC Premier League last season baada ya Aishi Salum Manula kuumia. Sasa naona ataenda kwenda kuanza katika mchezo wa leo, huku walinzi wake wawili wa katikati namba 4 na namba 5 Che Malone na Enock Inonga wataenda kwenda kushirikiana katika eneo hilo. Nambari 3 Zimbwe Junior na Kapombe kama nambari 2 kama kawaida, kutokana na experience. Pia mwalimu anataka kwenda kushinda mapema zaidi, kwa hiyo atakuwa na back four ambayo itakuwa iko very heavy na tuseme ni Berlin Wall kutokana na kile kitu ambacho wachezaji wamezidi kwenda kukifanya. Then mbele yao atakuwa na double pivot Fabrice Luamba Ngoma kutoka katika klabu ya Al Hilal Omdurman, then Mzamiru Yassin ambaye alikuwa na performance bora msimu uliopita, hivyo atakuwa anaenda kwenda kupea na Fabrice Luamba Ngoma. Hii ni kwa mujibu wa opinion yetu sisi kama watu ambao tunakuletea kikosi hichi, kwa sababu tumeona Mzamiru alifanya vizuri. Fabrice Luamba Ngoma ni mmoja kati ya mchezaji ambaye wanasimba wengi wana expect kwenda kumwangalia nini ambacho tena kwenda kufanya. Hivyo mwalimu anaweza kwenda kuanza naye katika mchezo wa leo. Huku nambari 10 Clatous Chota Chama, mmoja kati ya mchezaji ambaye tukumbuke alikuwa na performance bora msimu uliopita kama top assist wa mashindano ya NBC Premier League, alikuwa mchezaji ambaye amehusika katika magoli mengi. Kwa hiyo katika mchezo wa leo mwalimu ataweza kwenda kuanza katika namba 10, lengo kubwa likiwa kwenda kupata matokeo mapema zaidi. Nakumbuka mpinzani wake katika wiki ya wananchi, klabu ya Young Africans waliweza kwenda kupata ushindi katika kipindi cha kwanza, goli la Kennedy Musonda. Kwa hiyo ataweza kwenda kuanza na heavy squad ili kuweza kuwafurahisha wanasimba mapema kabisa. Huku winga wake wa kushoto Luis Jose Miquissone. Hii ni tumemweka Miquissone kutokana na kile kitu ambacho alikifanya katika klabu ya Simba nafikiri katika misimu iliyopita kabla hajaondoka. Yes, Robertinho hakuwepo, lakini ameenda katika pre-season na Robertinho ameonekana kuwa ni mmoja kati ya mchezaji ambaye amekuwa na impact kubwa zaidi. Kwa hiyo katika eneo la left wing atakuwa ni mmoja kati ya mchezaji ambaye ataenda kwenda kuanza siku ya leo. Hii ni opinion yetu. Na nambari 7 Aubin Carmo, mmoja kati ya mchezaji ambaye ana current performance kutoka katika klabu ya ASEC Mimosas. Msimu uliopita wamefika katika eneo la semi final CAF shirikisho. Kwa hiyo ni mmoja kati ya mchezaji ambaye ataweza kwenda kuonyesha performance nzuri. Kwa hiyo kwa sisi tunaona ni mmoja kati ya mchezaji ambaye ataweza kwenda kuanza katika kikosi cha leo. Jean Baleke, mmoja kati ya mchezaji ambaye alionyesha performance bora kwa muda mfupi katika ligi ya NBC Premier League, naye ataenda kwenda kuanza katika eneo la mbele kama mshambuliaji kiongozi. Kwa hiyo ndio squad ya Simba. Wale wengine ambao wameanza kina Essomba Onana kama MVP kutoka Rwanda atakuwa katika eneo la benchi kwetu sisi kutokana na kikosi ambacho tumekipanga ambacho kitaenda kwenda kumvaa Power Dynamos siku ya leo. Tukumbuke pia Power Dynamos wanaweza wakatumia mchezo huu kwenda kuwasoma Simba kama watakutana nao katika raundi ya pili ya CAF Champions League. Pia Simba nao uandao mkubwa zaidi. Tukumbuke Simba naye anajiandaa kuelekea katika mashindano ya Azam Sports Federation Cup next week, atakuwa na Singida Fountain Gate FC. Pia muda mfupi kuelekea nafikiri mashindano ya Super League ya Afrika yatakuwa ni moja kati ya mashindano ambayo yata launch na yatakuwa katika jiji la Dar es Salaam, Tanzania. Kwa hiyo ni moja kati ya sehemu ambayo Simba watatumia zaidi. Mimi ni Kelvin Raps, endelea kukaa nasi, usisahau kusubscribe channel yetu. Asanteni sana.